Na waziri wa mambo ya ndani ya nchi Charles Kitwanga amelitaka jeshi la polisi kuacha kufanya kazi kwa mazoea na kujiepusha na vitendo vya rushwa pamoja na tuhuma za uonevu dhidi ya raia, huku akionya kuwa askari wa ngazi yoyote atakayejihusisha na vitendo hivyo atachukuliwa hatua kali za kisheria ikiwa ni pamoja na kufukuzwa kazi.
Agizo hilo amelitoa katika mkutano mkuu wa kikazi wa jeshi la polisi unaojumuisha maafisa wa ngazi za juu wa jeshi hilo, makamanda wa mikoa pamoja na wakuu wa vikosi mbalimbali vya polisi kutoka Tanzania bara na Zanzibar, ambapo amesema jeshi la polisi pamoja na kufanya kazi nzuri ya kulinda usalama, kupambana matukio ya ujambazi wa kutumia silaha na ajali za barabarani, bado kuna baadhi ya askari wachache wamekuwa na tabia ya kuwabambikia kesi wananchi, kuomba na kuchukua rushwa.
Ya askari na maafisa wachache wanaotumia beji ya polisi vibaya kwa kuwabambikia kesi wananchi, kuomba na kupokea rushwa, kuchelewa kufika eneo la tukio hata kama ni umbali mfupi tu, kula njama na watuhumiwa na hivyo kuharibu vielelezo vya kesi, kuchelewesha upelelezi wa kesi, kutokuwajali wateja na mengi mengine ambayo yamekuwa ni kero kubwa sana kwa jamii.
Kuhusu uchaguzi wa marudio unaotarajiwa kufanyika Zanzibar Machi 20 mwaka huu, amesema atahakikisha uchaguzi huo unakuwa na utulivu na amani, huku akilitaka jeshi la polisi kuimarisha ulinzi na kuwataka wananchi wajitokeze kupiga kura bila hofu. Mkuu wa jeshi la polisi IGP Ernest Mangu amesema mkutano huo wa siku 2 unalenga kuweka mikakati mipya na imara ya kupambana na matukio ya uhalifu nchini licha ya kuwepo kwa changamoto kadhaa linalokabili jeshi hilo.
Mheshimiwa Waziri, mbali na kushuka kwa uhalifu, nchi yetu bado inakabiliwa na changamoto nyingi za uhalifu. Tumeendelea kushuhudia matukio ya migogoro ya ardhi hasa inayohusisha wafugaji na wakulima. Mahali pengine migogoro hii imesababisha mauaji, uharibifu wa mali na hata kuwatia hofu wananchi kwa kiasi kikubwa.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Upendo Msuya, Channel 10.